Sheria za barabarani kuongezewa makali. Je, unajua ni makali gani yameweza kuongezewa kwenye sheria za barabarani? Endelea kubaki na Kaskazini Mix, tuendelee kupa updates zote ambazo zimetokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia. Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamadi Masauni amesema wizara ipo kwenye mchakato wa kuangalia upya sheria za usalama barabarani kwa lengo la kuziongeza makali ili kukabiliana na tatizo la ajali nchini. Alisema lengo ni kukabiliana na watumiaji wa vyombo vya moto wakiwemo madereva wa pikipiki ambao wengi wao wamekuwa wakivunja sheria mara kwa mara na kusababisha ajali zinazoweza kuepukika. Masauni aliyasema hayo mwishoni mwa wiki wakati akitoa zawadi kwa wanafunzi wa shule za msingi zilizoshinda michoro yenye ujumbe wa usalama barabarani visiwani Zanzibar kwa mwaka 2019 katika mafunzo yaliyofadhiliwa na kampuni ya mafuta ya Puma na shule ya msingi Mkunazini kushika nafasi ya kwanza na kukabidhiwa shilingi milioni 4. Ajali za barabarani zimeendelea kupungua siku hadi siku, lakini bado kuna changamoto ya baadhi ya watumiaji wa vyombo vya moto na hasa waendesha bodaboda wanavunja sana sheria za barabarani. Hawa tumeshawaandalia mkakati. Tumeamua atakayekamatwa kwa kuvunja sheria za usalama barabarani kwanza awekwe mahabusu na kisha apelekwe mahakamani ili sheria ichukue mkondo wake. Wanavunja sheria kwa kuamini sheria sio kali sana. Sasa tumeamua na tutawadhibiti ipasavyo kwa watakaoondolewa kutoheshimu sheria zilizopo, Masauni alisema. Alisema kuna umuhimu jamii ya Watanzania kwa upande wa bara na visiwani kuendelea kupatiwa elimu inayohusu usalama barabarani pamoja na matumizi sahihi ya barabara. Hivyo nitumie nafasi hii kupongeza kampuni ya Puma Tanzania kwa uamuzi wake wa kutoa elimu hii kwa hapa Zanzibar. Shule 5 za msingi zimepata elimu hiyo na tunaamini itasaidia kupunguza ajali ambazo zinaweza kuepukika, Masauni alisema. Awali mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya mafuta ya Puma Dominic Danan alisema programu hiyo ilihusisha mafunzo kuhusu usalama barabarani katika shule za msingi Mwembe Shauri, Kisiwandui, shule ya msingi Jang'ombe, shule ya msingi Nyerere na shule ya msingi Mkunazini. Wanafunzi wasiopungua 6500 wamepata elimu na uchoraji wa michoro inayohamasisha matumizi sahihi ya barabara na kufuata sheria zilizopo, alisema. Alisema programu hiyo ya usalama barabarani ni mwendelezo wa kampeni ambayo ilizinduliwa rasmi mwaka 2013 na zaidi ya shule 80 zimefanikiwa na jumla ya wanafunzi 16,500 wamepata mafunzo katika mikoa ya Dar es Salaam, Geita, Ruvuma, Dodoma na sasa ni visiwani Zanzibar. Kwa upande wake, wanafunzi wa shule ya msingi Mkunazini, Raya Zuberi ambaye ameibuka mshindi wa kwanza kwa mwaka 2019 kwa kuchora mchoro bora wenye ujumbe wa usalama barabarani. Raya Zuberi alishukuru Puma kwa kutoa elimu hiyo na kuahidi atakuwa balozi wa kueleza matumizi sahihi ya alama za barabarani. Na hizo ndo update ambazo tumekupatia baada ya serikali kuamua kuongeza sheria ya usalama barabarani kutokana pia na vitendo ambavyo vimeweza kuendelea kuongezeka hapa nchini Tanzania, kuweza kutokea pia ajali ambazo zinaepukika. Basi sheria imeamua kuongezwa makali ili kuweza kuepukana na hivyo vitu ambavyo vinaendelea kujitokeza katika nchi yetu hii ya Tanzania. Na hiyo ndo update ambayo nimekupatia kupitia Kaskazini Mix. Asante sana kwa wale ambao wanaendelea kututazama kupitia YouTube channel yetu. Asante sana pia kwa ambao unatutembelea kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la Kaskazini Mix. Endelea kubaki na sisi, like, comment pamoja na kushare. Usisepee.